Wazo tumetembelewa na mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, dada yetu Nasra, na amekuja kwa ziara maalum, ziara ya kikazi kuangalia tija ya utendaji wa serikali, lakini pia manufaa kwa jumuiya ya vijana kata nzima hii ya Wazo. Kata ya Wazo imekutwa na changamoto nyingi hususani za hizi mvua, sehemu nyingi imekuwa ni mafuriko, lakini kwa kweli matawi yote yamejitokeza, wajumbe wamekuja pamoja na wenye viti wa serikali za mtaa na kamati zingine zile za matawi, kwa kumaanisha makatibu na wenye viti wa matawi. Kwa kweli mimi nashukuru Mungu, cha kwanza kabisa nimepata elimu ambayo imekwenda kujenga mimi kuwa na imani na kujiamini. Tumeona fursa za vijana, kumbe sisi tumekaa, kuna fursa zetu vijana kutoka kwenye viwanda mbalimbali ambavyo viko katika kata yetu ya Wazo, lakini pia mikopo mbalimbali tunaikosa sisi kama vijana. Lakini kupitia kikao cha leo na elimu aliyoitoa leo mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kweli Wazo itakuwa ni moto. Kwa kweli mimi kikubwa ni kumwombea Mungu, kwanza ampe afya njema, lakini pili Mungu amjalie kuwa na muono, huu muono uendelee kuwepo katika kata zingine. Kwa kweli huyu mwenyekiti Mungu kama atamjalia na atamuongoza kama hivi jinsi alivyoanza safari yake, vijana watakwenda kupata manufaa makubwa sana. Ndugu mwandishi wa habari, vijana wa CCM nawaambiaje? Wasishtuke na mtori, nyama ziko chini, kulingana na chama kilivyojipanga na viongozi wenye maono makubwa kama hawa. Kwa kweli vijana watakwenda kupata tija kabisa ya uongozi.
Kwa majina naitwa Avelins Leonard Mdahuli, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kontena ambalo lipo kwenye mtaa wa Mivumoni, kata ya Wazo. Kwa kweli nimeupokea kwa mikono yote miwili na nimesikitishwa kwamba muda umekuwa mchache, lakini muda umekuwa mchache kutokana na majukumu yake ni mengi. Neno langu mimi katika ziara yote hii, aidha kwa hawa vijana wanaochipukia, aidha walioko madarakani, kwanza wajali wajibu wao, wacheze kwenye zile nafasi ambazo wamechaguliwa. Mwingine utakuta amechaguliwa nafasi nyingine, lakini anataka kufanya kazi kwenye sehemu nyingine tofauti na ile. Lakini yote kwa yote ni kukosa nini? Kukosa nidhamu. Ila wakishikilia neno moja, nidhamu, nina hakika watafika mbali katika hii siasa, kwa sababu siasa, licha ya siasa, jambo lolote haliwezi ikaenda bila nidhamu. Moja wapo ya vipengele vya nidhamu ni kujali muda wa vikao. Hiyo pia ni iko kwenye vipengele vya nidhamu. Lakini nidhamu pia kumheshimu mdogo amheshimu mkubwa, mkubwa amheshimu mdogo. Sasa hilo lisipokuwepo, kwa kweli mtafaruku lazima utakuwepo. Lakini wakilishikilia neno nidhamu kwa lolote analotaka kulifanya au analoamriwa kwamba akitanguliza nidhamu katika hilo, nina hakika atalifanya kwa ufanisi zaidi. Ombi langu kwa wananchi wenzangu wa kata ya Wazo ambao tayari wananyemelewa, aidha wamekumbwa na mafuriko, mimi niombe wawe watulivu, lakini niombe serikali pia, kwa sababu bahati nzuri serikali iko macho na inafuatilia kwa ukaribu zaidi. Sasa niwaombe wao wawe watulivu, waisikilize serikali kitu ambacho wanawatahadharisha, aidha wanawapa maelekezo, kwa sababu nina hakika mojawapo ya maelekezo ambayo tunapatiwa na serikali, tusijenge karibu na njia za mito. Lakini tukifuatilia vizuri taratibu hizo, nina hakika tutakuwa katika mazingira mazuri. Lakini pia niombe serikali iangalie uwezekano wa watu kama wale kuwatafutia eneo ambalo liko juu tofauti na pale, yani kama kuna uwezekano liwahamishe wale watu wawekwe sehemu ambayo ina usalama zaidi. Sehemu nyingi tu zimefanyika hivyo, lakini sasa ni wasihi Watanzania wenzangu, pale inapofikia kwamba serikali inatoa eneo kwa ajili ya wewe kuyakwepa hayo mafuriko, hebu jaribu kuendeleza ile eneo na usifanye biashara ukaliuza na ukarudi kule ambako ulikuwa unaishi. Unaipa usumbufu serikali na unaitia aibu kwamba haikushughulikii wakati inakushughulikia na inajali shida zako.
Majina naitwa Tobias Sajon Kisamwe, ni katibu wa jumuiya ya vijana tawi la CCM Kawawa. Leo hii hapa kwenye ukumbi wa Copacabana tulikuwa na viongozi wa kamati ya utekelezaji ngazi ya mkoa, wamekuja kukutana na vijana, ni viongozi wa jumuiya ya vijana. Fursa zinazotoka serikalini kwa upande wa mikopo, vijana tupewe kipaumbele na tusimamiwe kwa ajili ya kuipata hiyo mikopo, na sisi vijana tunapopewa tuwe waaminifu na tuwe waaminifu wakati wa kuzirudisha ile mikopo, turudishe, tusipewe hela tukakaa nazo zile za biashara. Na waje CCM ndio chama kubwa, Waje CCM, kuna fursa zote, kila fursa iliyotokea ndani ya serikali lazima imguse vijana CCM. Kwa hiyo tunawaomba waje tujumuike nao ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Miwago Tz. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.